Wakati huu ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wakiendelea na ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, shirika la bima la taifa NIC limewakutanisha viongozi mbalimbali wa kiserikali wa mkoa wa Tanga, viongozi wa dini pamoja na wafanyabiashara katika ibada ya iftari iliyoandaliwa na shirika hilo iliyofanyika nyumbani kwa mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa. Na hapa mtazamaji ni mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa NIC Herman Mushi. Anaelezea zaidi kuhusiana na kazi zinazofanywa na shirika hilo.
Shirika la Bima la Taifa ni sehemu ya jamii na ni jamii yenyewe, na ukizingatia sana sisi tunahusika sana na kudhibiti majanga na kutoa fidia ya majanga hayo kwa wale ambao watakuwa wamepata hasara kwa mali zao. Basi tunasema kwamba tunawakaribisha na kuwashukuru kwa namna ambavyo mnazidi kufanya kazi na sisi ndani ya mkoa wa Tanga, lakini na nje ya mkoa wa Tanga. Nafikiri wale ambao wanatumia vyombo vya moto au wana majengo ya biashara au nyumba za kuishi wanaweza kufahamu kabisa ni namna gani Shirika la Bima la Taifa limekaa na limekuwa kwa muda mrefu katika mkoa wa Tanga. Kwa ufupi kabisa niseme mpaka sasa sisi ndio namba moja kwenye utendaji wa kazi katika makampuni yote ya bima yaliyoko katika nchi, kwa kukua na kwa kipato na kwa kiwango cha mali na fedha. Kwa nini nasema haya? Ili ile imani mliokuwa nayo iendelee kuwa kwetu. Na bahati nzuri na kwa furaha kubwa, katika mafanikio haya tumefika mahali sasa tuna uwezo wa kulipa dai lolote kuanzia mtu, mali, meli, ndege, mitambo, kiwanda au kitu chochote kile kwa wastani wa siku 7.
Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari, mtazamaji wa MWAMBELATV, sasa hivi viongozi mbalimbali wa dini pamoja na wa serikali wanapopata nafasi ya kukutana sehemu kwa ajili ya kujadili masuala ya nchi ama masuala yoyote ya kimaendeleo, hawaachi kulizungumzia suala zima la maadili, ikiwemo suala la vitendo viovu vinavyokwenda kinyume na maadili ya Tanzania, suala la ushoga. Na huyu hapa ni mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa. Katika iftari hii ametumia nafasi hiyo kuweza kuwakumbusha wazazi wajibu wao kuhusu suala zima la malezi, jambo ambalo limeungwa mkono na Shehe mkuu wa mkoa wa Tanga Juma Luhuchu.
Nchi yetu na duniani kwa ujumla kuna janga kubwa ambalo kimsingi tunalia nalo, na hili si jambo jingine, ni jambo la ndoa za jinsia moja. Ninasema hivi, Tanzania kumekuwa kuna mmomonyoko wa maadili wa kiwango kikubwa, na ndio maana sasa tunaanza kusikia kesi nyingi za ushoga pamoja na usagaji. Ninaomba kutumia hadhara hii kuendelea kukumbushana. Wazazi sasa tumekuwa bize sana na utafutaji, mwisho wa siku tunatelekeza kabisa majukumu yetu ya msingi ya kulea familia. Niwaombe, leo tunalalamika masuala ya ushoga, leo tunalalamika masuala ya usagaji. Haya yote yanatoka kwenye nyumba zetu. Niwaombe kina baba, niwaombe akina mama, turudi nyumbani, tujitathmini, turudi kwenye malezi ya muhimu kwa watoto zetu.
Kitoka hapa penye ndoa jinsia moja, hawa tukiwaachia hapa, kinachofuatia kwamba sasa wataoa mbuzi zetu. Hizi mbuzi watazioa. Tutakula mbuzi sisi katika kuchinjwa, kumbe mbuzi ile ni mke wa mtu. Ndiko anakokwenda sasa, maana hawakanyiki hao. Wakitoka kwenye mbuzi watakwenda kwenye kondoo. Wakitoka kwenye kondoo wataingia kwenye kuku. Wote watakuwa ni wapenzi wao.
Hatuna budi sasa hivi tukasirike sana, kwa sababu hii ni hatua ya mwisho hii. Kama hawaoni haya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, watakwenda kwenye mbuzi. Kwa hiyo azma kubwa ya serikali kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu, lakini na wanadini tumeamua mkoa wa Tanga kwamba jambo hili dunia ituone kwamba sisi twachukizwa na jambo hili. Tumeamua insha Allah Taala tarehe mwezi 29 itakuwa ni siku ya Alhamisi, tutoke sote pamoja mji wa Tanga, wadogo kwa wakubwa, katika maandamano ya amani. Tunaanzia pale mabanda ya Papa, hayana mwaliko yoyote yule, mji wa Tanga kila anayechukizwa jambo hili. Na inshallah nimemwomba Sheikh nani mkuu wa wilaya Sheikh Mgandilwa, tutakuwa tunaye bila shaka, nimemwomba awemo. Sote Tanga ionekane yachukizwa na jambo hili. Maandamano yetu mpaka Mkwakwani.